Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC imeingia makubaliano na taasisi ya CRDB Foundation ya miaka 3 yenye lengo la kuwasaidia kupata elimu ya mitaji ya kibiashara kutoka benki hiyo. Mwanahabari Lisungu David Kambona ana taarifa zaidi.
Akielezea makubaliano hayo mara baada ya kutia saini, mkurugenzi mtendaji mkuu wa taasisi ya benki ya CRDB Foundation Tuli Esther Mwambapa amesema kupitia makubaliano hayo wanawake kutoka chemba hiyo watapata fursa ya kupata elimu ya programu ya Imbeju ambayo inatoa elimu ya biashara na kutoa mafunzo ya fedha ambayo mpaka sasa imeshatoa mafunzo kwa vijana 600,000 na kuwafunulia fursa mbalimbali zinazopatikana katika maeneo mbalimbali na kuweza kufahamu changamoto wanazokutana nazo vijana hao ili kuzibadilisha kuwa fursa.
Tuweze kutoa mafunzo kwa wanawake 8,000 ili waweze kujua nafasi zilizoko katika masoko ya ndani, masoko ya kikanda na masoko ya kimataifa. Lakini pia tumeambiwa katika hiyo miaka 3 tuwawezeshe vijana na wanawake 50 waweze kupata haswa. Yaani wale wengine tunawapa mafunzo, lakini hawa pia tuweze kuona kabisa wakiwa wamepata hizi fursa, na hilo tutalifanya. Kuhusu hii ambayo tunaita Bid for Success, sisi tunafurahi sana kwa sababu wanawake mainjinia ndio vinara wetu. Yaani ukiwaona wanawake kwenye science, maanake tunaambiwa huwa wote tunakimbia science. Kwa hiyo tukiwaona wanawake kwenye science, na sisi tunakazana sana ili wang'are waweze kutusimamia taswira yetu. Na kwenyewe tumeambiwa tufikie wanawake 1400. Sisi tuko tayari Mwajuma kuwafikia hao, na wale ambao wanaingia kwenye soko la kidijitali ambao ni 2000, na wao tuko tayari katika kuwasaidia. Kwa hiyo kwa kifupi, makubaliano ambayo tunaingia leo, tunategemea kwamba baada ya mwaka mmoja tukija hapa kusherehekea malengo ambayo tumepewa miaka 3, nafikiri tutakuwa tumeyatekeleza katika mwaka mmoja. Asanteni.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Chemba ya Wafanyabiashara Wanawake Tanzania TWC Mwajuma Amza amesema chemba hiyo imejikita kuwasaidia wanawake kwa zaidi ya miaka 19 sasa, na ameongeza kuwa kutokana na uhitaji wa mikopo watashirikiana na benki hiyo ya CRDB ili kuwasaidia wanawake hao.
Hizi moja ya kazi ambayo tunapaswa kuifanya TWCC ni kuhakikisha wanawake wanapata mitaji ya kwenye biashara. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunawaelimisha kupitia mafunzo, kupitia mentorship programs ambazo tunaendesha, lakini mwisho wa siku wanatakiwa wakuze biashara zao, na ili biashara zikue ni lazima waweze kupata mitaji ya kuexpand biashara zao, lakini pia kuboresha kwamba chini ya asilimia 30 ya wanawake wanafanya kazi na mabenki au ndio pekee ambao wana access na formal financial systems, lakini zaidi ya asilimia 70 bado wako informal, lakini pia hawana access ya mifumo rasmi ya upatikanaji wa mitaji. Kwa hiyo hii changamoto tunaenda kuiaddress kwa pamoja na benki ya CRDB. Lakini kwenye jambo la
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es.